Mpenzi mtazamaji wa Hatua Sessions, karibu tena katika wakati mwingine na kipindi kingine, wakati tunadadavua mambo, kuchambua hili na ile, kuona nini kinakaaje, nini kinaeleweka vipi. Leo niko na ndugu yangu Fanuel Nyama katika kujadili haya, na leo nina jambo ambalo limekuwa linasumbua akili yangu mara kadhaa. Sasa jambo linapokusumbua, tafuta mtu wa kuzungumza naye, huenda mkapata moja mbili tatu katika hilo na ikasaidia katika kupiga hatua za kuelewa. Leo ninazungumzia swala la dini na maadili. Nini tofauti ya mambo haya mawili? Yaani dini ni ipi, ni nini na kinaenda kutambo gani na maadili ni yapi? Ndugu Fanuel, hebu karibu.
Naam. Dini na maadili ni vitu viwili ambavyo vina utofauti wake, lakini pia ni vitu viwili ambavyo viko vina mfanano. Kwa tukiangalia katika upande mmoja, mtazamo mmoja, dini tunaweza tukasema ni mfumo ambao umetengenezwa ku accommodate watu ambao wanaamini katika kitu fulani. Na katika mfumo wa dini, hao watu wanaokuwa wanaamini kwa pamoja, wenye mawazo ya aina moja, wanakuwa wanaamini kwamba kuna ambaye ni mkubwa anayekuwa juu yao wote, ambao tunamuita ni Mungu. Sasa tunapomzungumzia Mungu, si hatumaanishi kwamba ni Mungu mmoja. Watu tofauti tofauti wana dini tofauti tofauti. Kusema kwamba watu wana dini tofauti, tunamaanisha watu wanaamini katika vitu na watu tofauti tofauti au miungu tofauti. Kuna watu, mababu zetu, chukulia mababu zetu wa zamani walikuwa na miungu yao, walikuwa wanakaa wanaabudu, walikuwa wanaamini katika lile. Kuna dini nyingi ambazo zipo kwa sasa, kuna makundi ya Wakristo, Waislamu, hao wote wanaamini kwamba Mungu yupo na wanakuwa na kitu fulani ambacho wanakiamini. Hiyo ndio maana halisi ya dini katika kadiri ninavyoifahamu mimi. Na katika upande wa pili tunapokuja kuizungumzia maadili, ni mfumo ambao jamii imeutengeneza kuonyesha kipi kinafaa kifanyike, kipi hakifai kifanyike.
Okay, kwa maneno mengine ndugu mtazamaji, kinachosema hapa ni hivi kwamba dini inahusisha matendo, maadili yanahusisha matendo. Tofauti yake ni nini? Matendo yanayofanywa katika dini yanatafsiriwa kwamba yanamuongoza mwanadamu katika kufanya yale ambayo Mungu au miungu wanataka, ilhali katika maadili mwanadamu katika matendo hayo anafanya yale ambayo kwanza yanamshape akatosha katika jamii, akafanya yale ambayo jamii inategemea na ambayo wanaamini kwamba yatamfanya aishi katika kukubalika. Hata hivyo, kuna wakati watu wanachanganya kati ya dini na maadili. Unafikiri sababu kubwa ya watu kuchanganya haya mambo mawili ni nini?
Kuna sababu mbalimbali zinaweza zikamfanya mtu akachanganya kati ya dini na maadili. Mojawapo inaweza kuwa ni kuwa na uelewa mdogo juu ya mambo haya mawili, kwamba unapozungumzia dini ni nini, unazungumzia maadili ni nini. Uelewa ukiwa mdogo unaweza mambo yakakuchanganya. Lakini pia labda mtu kuchukulia kitu fulani kwa akidhani kuwa anaelewa, kumbe haelewi. Hapo ndipo kuchanganyikiwa kunakuja. Lakini katika maana halisi tunaposema dini ni ile misingi inayohusu watu wanachokiamini. Tunapozungumzia maadili ni vile vitu ambavyo vinamuongoza mtu katika kile anachokiamini, ni kama njia ya kile anachokiamini.
Ndugu mtazamaji, usikubali kubeba dhana ambayo itakuja kupingana baadaye. Kuna watu wanaoamini kwamba watu wasio na dini au watu ambao hawakupata dini hawamjui Mungu, na hilo wanalipatia ushahidi katika mambo fulani. Kwa mfano, tunajua miaka ambaye dini hasa ile inayojulikana au zinazojulikana zilikuja kwetu Afrika miaka 1800 na kuendelea. Kwa hiyo wanadiriki kusema miaka 1700 kurudi nyuma, wazee wetu hawakuwa na dini, walikuwa wana miungu yao mosi, lakini pili, walikuwa na maadili yao ambayo pia ilikuwa ni aghalabu kuwatofautisha kati ya maadili yale na dini zile, kwa sababu yote yaliyohamasisha wanajamii kuishi katika njia ambayo ni ya kuleta suluhu, maridhiano, maelewano, amani na upendo, kulikoni kuleta sintofahamu. Kwa usibakie kusema kwamba dini ni tofauti sana na maadili. Tofauti ipo, lakini mfanano ni mkubwa na matokeo yake yanafanana.
Katika tafsiri nyingine tukiangalia katika upande mwingine, tunaweza tukasema akili za binadamu na utambuzi na namna anavyoelewa mambo ndiyo inaleta hizi tofauti.
Lakini kimsingi mtu ambaye ana maadili, ile ndio dini sahihi. Na mtu ambaye yuko ndani ya dini anaishi kadiri ya maadili, ile ndio dini sahihi. Kuna msemo mmoja unasema, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kutumia msemo huu. Anasema Mungu aliwaumba wanadamu kwa sura na mfano wake, lakini baadaye wanadamu wametengeneza miungu kwa sura na mifano yao. Hii ndio inaleta msigano katika jamii, kwamba wewe ndugu yangu Siegfried na mtazamaji umeamua kumtengeneza Mungu katika vile vitu unavyoviona unavyovimiliki. Ndio maana inafikia wakati unahisi kwamba mwenzake ambaye hana kitu fulani au hayuko hivi, yuko tofauti. Kwa hiyo tusipende kuumba miungu yetu. Mungu ametuumba kwa sura na mfano yake, sisi tujaribu kupunguza, tusiumbe miungu kwa sura na mifano yetu. Karibu.
Mtazamaji wa Hatua Sessions, tunamalizia kwa kusema usisahau kwamba dini bora kuliko zote ni matendo yako na si vinginevyo. Karibu tena